Ikiwa imebaki siku moja tu, leo ni tarehe 24 na kesho tarehe 25 ndio jambo tunaenda kulifanya. So wasanii wapo huku Mwanza, wamefika muda mrefu sana, wameshapumzika vya kutosha. Na sasa hivi wapo sehemu hivyo hotelini wanapiga chai. So twende tukaangalia ambao wapo huko ndani, tuwaulize imekuwaje maandalizi yao na kila kitu ambacho kinaendelea. Mbona kama na nyinyi mnafanya content? Kama kawa harakati.
Shwari. Kama kawa.
Bwana, mbona umeshika hela nyingi hivi?
Hizi hela tunataka tufanye challenge moja, sawa?
Eh.
Kwa watu ambao watajua kuongea Kisukuma tunawapa shilingi 10,000. Yaani ukiongea tu ukijibu tena la Kisukuma tunakupa 10,000.
Okay. Kwa hiyo hata mimi naruhusiwa.
Haina shida. Haina shida hata wewe. Hata huyu.
Eh?
Hata huyu.
Urenda.
Ulimhola gete.
Ah.
Ulimhola. Ulichiza.
Eh.
Ulichiza.
Ulichiza?
Ulichiza.
Alichiza.
Ulichiza wewe.
Ai bwana, mbona kama ananiambia mimi chizi?
Ah, siwezi.
Yenda nagaje brother?
Shwari shwari.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, huku ni nyumbani bwana.
Huku ni nyumbani Mwanza.
Okay. Maandalizi kwa jinsi ambavyo ulikuwa unapita kabla sisi hatujafika kwako, ulikuwa unaonaje?
Maandalizi yako vizuri, tumejiandaa. Yaani tuseme tu kifupi. Yaani kama kwenye kupima hatuna hata UTI.
Okay.
Yaani tuko sawa. Tumenyooka eh.
Watu wanaenda kuliamsha dude.
Wana kuliamsha dude. Hivi dude nini kweli?
Huyu anajua.
Kuliamsha dude.
Msaidie.
Kuliamsha dude.
Dude yani ni jitu fulani hivi lenye vibe mzuka.
Lenye mzuka.
Unyama unyama yeye.
Tunaenda kuliamsha.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni misemo ya nani ya Manara TV.
Ah, sawa.
Bwana, mimi siwacheshi, niyo tukaendelee ndani huko.
Sawa sawa.
Kila kitu kitakuwa vizuri. Dude au sio? Bwana Shehe huyu hapa. Shehe mkuu maalim, ndugu yangu. Asalamu alaykum.
Kama vipi?
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Mambo anasemaje?
Sawa, kushakucha.
Maandalizi yapoje? Show ni kesho, leo ni siku moja tumebaki. Unawaambiaje na Mwanza?
Sisi tuko vitani, maandalizi kila siku. Kwa sisi tunasubiri tu muda ufike tufanye kazi yetu.
Okay.
Sisi tumezaliwa kuchekesha. Kwa tunasubiri muda ufike tuwachekeshe watu.
Bwana, tutapiga story vizuri baadaye. Sasa nilikuwa nataka nijue tu kwanza salamu zimekaaje. Salamu. Kwa kuna kitu nataka kuambia watu.
Yaani sitaki kuambia chochote zaidi ya wachukue tu tiketi waje ukumbini.
Okay. Sio kamaliza na madini hapa hapa watu wakaanza kucheka.
Sasa ndio maana najizuia kutokuongea sana.
Okay.
Wacheke wengine. Nitawachekesha.
Basi bless mwanangu. Mbona watu ni wengi sana ndani humu. Ngoja tuone harakati zao zimekaaje. Washikaji ni wengi na mambo yanatembea. Meza ile hapa ile. Madirisha.
Naam.
Niaje?
Sawa, vipi?
Kama kaa.
Fresh.
Mambo anasemaje?
Kama kawa ndugu yangu.
Upo live.
Upo live TikTok.
Maandalizi umejipangaje kuhakikisha na Mwanza watu wanacheka?
Bana, maandalizi yako vizuri. Mimi ninachowaomba tu watu wa Mwanza waje kwa wingi. Waje kwa wingi kesho, watacheka sana. Unajua ile kucheka sana. Ndio kesho sasa ndio naenda kuongea.
Ndugu yangu vipi? Diamondplatnumz.
Naam.
Yaje?
Mama kabisa.
Harakati.
Karibu.
Bwana, wewe ni mmoja wa watu ambao nimeshuhudia wakati tunakuja safarini, mashabiki wengi sana walikuwa wanakufahamu. Naamini hata Mwanza mashabiki nao wengi sana. Vipi, umejipangaje kuhakikisha furaha yao inabaki pale ambapo wewe wamekuamini?
Kwanza tuanzie hapo kwenye kufahamika. Huwezi ukawa Diamond alafu ukapita sehemu watu hawakujui. Hiyo inakuwa inakukata. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni Diamond wa comedy, basi nitafanya tu kama anavyofanya kakaangu Diamond. Pacha wangu anapokuwa kwenye show zake vibe inakuwa kubwa na watu wanakuwa wanaenjoy. Sasa na mimi napita mle mle Mwanza, sio mara ya kwanza nafanya show, wanajua balaa langu. Kwa hiyo ndio maana hata watu wameniamini kuleta Mwanza. Kwa hiyo kesho kazi ipo.
Watu wanaulizia gari iko wapi?
Hapaswa haifiki Mwanza kwa kweli, tusidanganyane. Ile ningeiachia labda Muleba au Morogoro.
Okay.
Yaani kwa ile Passo ningetia jeuri ya kuja nayo Mwanza, ilikuwa ndio jeuri ya Passo kuisha pale.
Mambo ni
Ingeshazungusha engine, ingesha noki. Yeah.
Basi fresh ndugu yangu, tutapiga story nyingi baadaye. Ngoja nipige story na Sabato. Brother, ni aje?
Jamani tunakula
Vipi?
Fresh.
Mwanza umeponaje?
Mwanza wao. Nakula zangu supu na chapati safi kabisa. Utumbo. Oya, unajua supu ya utumbo nyie? Kama sia nini? Fedha hizo.
Fresh.
Umekula?
Mimi nimeshakula.
Acha kuniangalia bwana, acha ujinga.
Umejipangaje kuhakikisha na Mwanza anacheka?
Jamani, najua mmejiandaa kuja kucheka, mnakuja kunikomoa. Na kisha mtacheka tu. Ogopa mtu anajiandaa kuja, yeye anaoga, anatafuta nguo ya kuvaa, analipia ile ili mradi tu aje kucheka. Ah, na wakomoa, lazima mcheke.
Lazima uhakikishe anacheka.
Basi endelea na sikuchoshe ndugu yangu. Tapiga story nyingi baadaye. Bana, kundi lingine hili hapa. Sogea kwa karibu kuje uone. Meza imetaradadi. Habari za saizi?
Safi, mambo.
Mzima wapi?
Mzima.
Sasa huku sio huku na huku naona uonekani kweli. Ugeukie kwa huku uonekane. Uko vizuri?
Niko poa.
Show hiyo hapo kesho, ndio kesho, imebaki siku moja, umejipangaje?
Yaani nataka niwashuhudia wanafanya kitu gani. Ila mimi nimekuja tu as a shabiki kuona ni kitu gani ndugu zangu wanafanya. Japo pia mimi ni msanii.
Ndio, najua umekuja kama shabiki, lakini najua wewe pia ulikuwa miongoni mwa safari yetu kwa kuhakikisha labda maandalizi na vitu vingine vinakaa sawa.
Yes. Kwenye upande wa maandalizi naachia ndugu zangu hapa tu, sina cha kusema.
Fresh fresh. Headmaster. Yanazungumzika?
Nazungumzika.
Hebu rudia kwanza kushika hii nyama. Hapo kama unakula hivi.
Wengine wanasema maiki. Ndefu. Ila Mwanza
Ngoja nimpe na tishu hapa.
Mwanza unaweza ukahisi unakula nani kuku.
Okay.
Unaweza unakula paja ya kuku, kumbe unakula paja ya mbuzi.
Kumbe na mbuzi.
Nitasema na wewe. Ile nyimbo inakuhusu. Umezeeka tafuta bwana. Au unaongea uongo? Una miaka mingapi Diva?
Mimi bado mdogo sana, miaka 28.
Miaka 28 mdogo.
Yanazungumzika.
Haya yazungumziki. Oya. Wewe nikwambie Manara TV ifike point sasa. Mwe mnachukua dada zetu kama hawa Diva, mnampost wiki nzima anatafuta bwana, anatafuta bwana, aolewe, aolewe, aolewe.
Okay.
DJ mkubwa kama wewe akosaje mme?
Mimi mbona bwana ni naye?
Anakuchezea, ashaenda kujitambulisha kwenu.
Una?
Bwana ni naye.
Anaitwa nani? Hapo hapo anaitwa nani? Umezeeka tafuta bwana. Hawezi kumtaja. Hawezi. Bau mabwa. Hapo tuanzie hapo. Bau mabwa. Tuanzie hapo. Diva. Diva. DJ Love Diva. Huyo DJ mkubwa wewe. Sio mimi namtania tania hivi. DJ mkubwa. Umesema kwenye harusi ya nani unakuwa DJ?
Kwenye harusi yako.
Safi. Safi. Nipe mkono.
Haya, tuambie sasa unaoa lini?
Nini? Mimi
Umeshapata DJ wewe?
Yes.
DJ dai wewe umjue mpenzi wangu.
Mimi hapa MC.
Umjue mimi hata wewe MC huyu DJ unaona nimeshakamilika.
Huyo hajamtaja kwake.
Haifa wa harusi haifa.
Hajamtaja, tutajia kwako.
Wa kwangu. Wewe mzuri. Mkali. Nimtaje? Nimtaje?
Taje jina.
Wote mnamjua bana. Wewe najitunza mimi. Wewe umjui wewe.
Nani? Swaumu.
Aswa ndo nani anaitwa Juliet, unanipeleka wapi uko unataka univunjie ndoa?
Umeona ndio Juliet?
Kumbe unamjua? Umekutana wapi? Mkutane wapi?
Mlima City kuna show yako?
Mimi mimi
Nikuja naye. Sio kwamba ilikuwa wako, mlikuja kwa ajili ya kuperform.
na wewe.
Mrefu mrefu hivi mweupe.
Hamna kaka, mimi mfupi, ngoja nisimame. Yaani mimi mfupi naweza kuhangaika kudate na kama Diva. Nataka matatizo hebu Diva simama.
Hebu simama. Hii mbona ime ngoja tuje kwa huko. Haya watazamaji mnasemaje?
Haya ndio matumizi na watu. Wewe, yaani nitafute hela na kutoa matumizi nihangaike, siwezi.
Okay.
Mimi ninaoa ambaye ninamzidi.
Urefu.
Haijalishi kwamba mtoto tutamlisha mpaka achukie arefuki, mimi ndio baba nishaamua. Sio, unaelewa? Mimi mpenzi wangu ananifikia hapa.
Kwa mantiki hiyo huwezi kuwa mwanamke ambaye amekuzidi urefu.
Siwezi, yani nikwambia tu ukweli Diva, hapa hauna nafasi. Hapa hana nafasi.
Okay.
Naongea wazi Manara TV. Mimi naoa mwanamke mfupi, mrefu atanisumbua akili.
Okay.
Ila mfupi tunaendana akili.
Akili tunakuwa
Hata tukigombezana tunaangaliana hivi. Sio mtu unamgombeza unamwangalia hivi. Jimu hilo. Tunakunywa supu kuelekea show.
ndugu yangu, mimi nisikuchoshe, endelea. Tapiga story vizuri baadaye, lakini sasa tulikuwa tunataka tujue tu maandalizi yenu na mambo ambayo mnayafanya hapa. Diva, kuna kitu chochote cha kuambia ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi nawaambia kwamba jamani, siku ya kesho ni siku ambayo hutakiwi kukosa kwenye show. Njoo ushuhudie ni kitu gani ambacho wasanii wamekuandalia, wachekeshaji wetu. Karibuni sana. Yes.
Basi kura hii hapa.